Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo ulimwenguni, amani za Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wake Kahari huku miminikie popote pale ulipo. Katika kipindi chetu cha 9 cha Nimekunyakulia Mtandaoni, leo nazungumza na kila aliyeitwa binadamu, kiumbe ambacho kinaitwa binadamu bila kuzingatia dini yako. Ulimwengu huu, wapendwa watazamaji, umepitia majanga na maafa mengi kabla ya corona. Tumepitia H1N1, tumepitia AIDS kabla ya hapo, tumepitia mafua ya nguruwe, tumepitia mafua ya ndege, tumepitia Ebola na mengi kabla hapo, corona ya mwanzo na hii corona ya pili. Lakini bado mpaka leo sisi wanadamu hatujapata fundisho la kutuzuia au kuzuia yale ambayo yanayosababisha maradhi haya. Katika kitabu cha Allah tukufu Qur'ani, kitabu hiki kingelikuwa ameteremshiwa Musa alayhi salam, ningekiamini. Angekuwa maneno haya amesema Isa, Yesu, basi ningemwamini. Angekuwa ameyaleta kutoka kwa Allah mtume yote, ningeyaamini, kwa sababu mitume wote ni mitume wetu. Lakini katika kitabu cha Mtume Muhammad sallallahu, kitabu cha Allah ambacho kimeletwa au kimeshushiwa, ameshushiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna aya ambayo inasema hivi: dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, umedhihirika ufisadi, uharibifu, majanga, maafa katika ardhi kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono ya mwanadamu. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonjeshe baadhi tu ya yale makosa kwa sababu ya makosa ambayo waliyofanya. La'allahum yarji'un, huenda wakarudi katika maadili mema, huenda wakaacha uchafu wakaweka pahala pake masafi. Lakini pia katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, maneno adhimu, narudia kusema, angeyasema Yesu au Isa ningeyaamini, angeyasema Musa au Moses ningeyaamini, kwa sababu wote ni mitume wetu. Lakini Mtume Muhammad ambaye ni miongoni mwa mitume wale wale ambao tunawaamini sisi bila kutofautisha baina yao, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mtume wa ulimwengu wote na sio mtume wa Waislamu peke yao. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukutuma ewe Muhammad isipokuwa rehma kwa ulimwengu wote. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hatamki kwa matamanio ya nafsi yake anasema hivi: lam tadhharu alfahishatu fi qaumin qat, hautodhihirika uchafu wa zinaa, uchafu wa ushoga kwa watu kamwe, hata yu'linu biha, hadi ifike watu hawa kutangazia udanguro, kutangazia ushoga, illa fasha fihi mutaun, isipokuwa itaenea, itatapakaa, itaenea tauni na maradhi ambukizi ya kila aina, wal auja, na maumivu na maafa na majanga ambayo lam takun madat fi aslafihim, maradhi ambayo, maafa ambayo, majanga ambayo hayakuonekanwa kabisa kwa watu waliopita. Tumeona kwamba maradhi mapya mengi yanajitokeza na sababu ni ile ile. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema lam tadhhar alfahisha, haitodhihirika uchafu wa zinaa, ushoga, fi qaumin qat, katika watu kamwe, hata yu'linu biha, hadi ifike watu hawa kutangazia. Leo machanel mangapi ya uchafu? Kuna machanel special, ni machanel ya udanguro, machanel machafu kabisa ya ushoga. Yote haya watu wameshatangazia, bal nyama ya mwanadamu, nyama ya mwanamke leo imekuwa ni rahisi kuliko nyama ya kuku. Ndio maana Allah mtukufu anataka kurekebisha mambo yakae sawa. At-tauni, tauni ni maradhi yote ambukizi ameyataja hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maumivu mbalimbali, allati lam takun, basi yatadhihirika maradhi, maafa, majanga ambayo hayakuwepo kabla yao. Binadamu, ewe mwanadamu, hebu zingatia uchafu na maradhi ambayo yanaonekana leo katika ulimwengu huu. Sababu ni kwamba sisi wenyewe tumeyaleta, na Mwenyezi Mungu analeta maradhi haya na majanga haya ili tupate kurudi kwake, turudi katika maadili mema, tuwe watu wazuri, just to be good people, tuwe watu wazuri kwa nafsi zetu na watu wazuri kwa wenzi wetu. Na bila shaka kama tutakuwa tutaendelea na ujeuri, tumeona hapa mwishoni hapa kulikuwa kuna corona, Ya mwanzo ambayo iliua idadi ndogo tu, lakini binadamu hakujipata mafunzo, hakujifunza katika yale yaliyompitia. Ikaja korona kali sasa inaua mamilioni ya watu, maelfu ya watu. Na kama tutaendelea katika hali hii hii, tukaendelea kufanya ujeuri na ukaidi kumkaidisha Allah, basi bila shaka atakuja korona mwingine na mwingine. Allah hifadhi ulimwengu na kuhifadhi ndugu yangu mtazamaji. Kwa hivyo tuzingatie kwamba Mtume alishataja haya kabla zaidi ya miaka 1400 akiwa ni mkweli katika yale ambayo tunayaona, tunashuhudia moja baada ya nyingine. Tuzingatie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka turudie, tuache uchafu wa zinaa, tuache uchafu wa ushoga, tuache kuoana wanaume kwa wanaume, tuache kuoana wanawake kwa wanawake, hadi tufike katika hali hiyo. Basi majanga mengi, maradhi mengi yataondoka, AIDS, corona, mengine yote yatakuwa hayapo katika dunia hii. Ewe binadamu, zingatia. Nimezungumza na moyo na nafsi na fikra na akili ya kila aliye binadamu. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.